Yeye hapa katika awamu hii ni nataka kumpa Mheshimiwa Selasini. Tunaenda hivyo hivyo. Mheshimiwa Selasini, na wewe swali ni lile lile. Unatathmini vipi tulikotoka, tulipo na tunakoelekea?
Ninashukuru sana kwa kupata nafasi, na nianze na kushukuru na kumpongeza Mzee Warioba. Kwa kweli amesema mambo mengi na ametutafakarisha sana. Sasa mimi sitaki kufanya uchambuzi kwa sababu uchambuzi umekwisha fanywa na wataalamu. Mimi nataka kupendekeza way forward. Nchi hii ina wataalamu wengi sana, na nchi hii imeshatengeneza tume nyingi sana kwa ajili ya kuishauri serikali. Sasa mimi ninachopendekeza, ziko tume mbili ambazo zinaweza zikatutoa hapa tulipo. Kwa maana tumeshakubaliana kwamba tulipofikia sio pazuri. Sasa lazima tujadiliane tutoke vipi. Tume ya kwanza ni tume ya marehemu Jaji Mkuu mstaafu Francis Nyalali. Twende tukatazame mapendekezo yaliyotolewa na tume ile, na yako mengi. Mzee Nyalali alipendekeza marekebisho ya katiba na akaainisha vifungu ambavyo vitatusaidia. Sisi hatukutaka, na niseme hatukutaka kwa sababu wale waliokuwa madarakani walikuwa na hofu. Ndio maana Mzee Nyerere alishauri, pamoja na kwamba waliokuwa wanataka vyama vingi walikuwa 20%, na wale ambao walikuwa hawataki walikuwa 80%, tuwasikilize hawa wachache. Kwa hiyo kinachoendelea, inawezekana wale waliokuwa wengi bado katika mioyo yao hawataki hii demokrasia ya vyama vingi, lakini wakiendelea hivyo ni kwa hasara ya nchi hii. Nilikuwa nawaambia watu fulani jana, hebu tujiangalie sisi tuliofikia miaka 60 kuendelea. Baada ya miaka 20, 25 ijayo tutakuwepo? Kwa nini hatutaki kutengeneza utaratibu ambao watoto wetu na wajukuu zetu wataikuta nchi ikiwa salama? Kwa nini? Tume nyingine ni tume ya Mzee Warioba. Yaani bahati mbaya sana yeye mwenyewe hajaizungumza, lakini mimi nimepata bahati ya kusoma ripoti zake, na wakati ule nilikuwa bungeni, nimepata bahati ya kusoma hata ile katiba pendekezwa. Kwa nini yale maoni na mawazo ya tume ile iliyogharamiwa na serikali yasifuatwe? Kwa nini? Sasa ni lazima viongozi tujiulize, tunao utashi wa kisiasa katika mambo haya? Na wataalamu wetu wanachambua, wanafanya uchambuzi, vijana wetu waliopita hapa chuo kikuu wanafanya uchambuzi. Lakini mimi nawashauri sana, hebu pitieni katika hizo taarifa mchambue. Na kama mzee anavyosema na katiba inavyosema, mamlaka yanatoka kwa wananchi. Yeye anajua alivyozunguka nchi hii kuwahoji wananchi, na wananchi walisema nini. Kwa hiyo ukitaka kuyajua mawazo na maoni ya wananchi, nenda kwenye katiba pendekezo au nenda kwenye yale maoni na mapendekezo ya tume ya Warioba. Wala hatuna sababu ya kukaa tunabishana muda mrefu sana. La mwisho katika mapendekezo, na hili nalitoa kiimani kabisa.
Ndio.
Mimi ni Mkatoliki, naweza nikasema ni katika Wakatoliki gogo kabisa. Nimefundishwa kuna dhambi by omission, kwa kutotimiza wajibu. Sasa Chadema walizungumza, kilichozungumzwa na mwenyekiti Free yuko hapa, alisema kwa muda fulani serikali isipoeleza walipo vijana wetu Soka na wenzake tutaandamana. Hawakutangaza maandamano ya moja kwa moja kwamba tutaandamana siku fulani. Kuna sharti fulani liliwekwa kwamba tunataka Soka aachiwe, asipoachiwa tutaandamana. Sasa wenzetu polisi wamekataza maandamano, lakini polisi wameingia kwenye jambo ambalo Chadema ililirusha kwa serikali. Sasa swala ni hili, ile hoja ya Aliko Soka na wenzake imejibiwa. Ina maana ikijibiwa leo kuna maandamano? Hakuna. Hakuna maandamano. Kuna maelezo yote yaliyotolewa? Hakuna. Ina maana maelezo yakitolewa hakuna maandamano.
Asante sana.
Ni kwa nini? Ngoja nimalize hili tafadhali. Ni kwa nini badala ya kuadresi ile issue ambayo Chadema ndio wameishikilia, tuhangaike kuadresi maandamano na kuandaa watu katika hofu ya kuumizwa? Nimesema ni la kidini kwa sababu kama hamtaki kulisema, ikitokea Mtanzania yote akaumia, akauawa, hayo mauaji hata wewe ambao hujasema unahusika.
Shukrani.
Kwa hiyo mimi naiomba serikali, msemaji wa serikali aadress jambo hili. Kama hawanaye Soka waseme hatunaye.
Shukrani sana.
Kama hawanaye mtu mwingine yoyote ambaye waseme hatunaye, na waitikie wito wa mzee Warioba. Meza ya mazungumzo ifanyike ili serikali iwaambie Chadema, jamani, mmesema kwamba tuwatoe hawa, hatunao, ili wakubaliane, kwa sababu hawapo pamoja nao, maandamano yasitishwe badala ya kukaa tunaangalia na kusababisha mauaji ya kutisha katika nchi hii. Asante sana.
Mheshimiwa Selasini, nakushukuru sana. Naiomba hiyo mic.